Nitoe salamu za mwenyekiti wangu ambaye mwenyekiti wangu pia anamwakilisha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wangu anawasalimu na amenipa salamu Mheshimiwa Kihenzile ya kwamba msikilize kwa makini yatakayozungumzwa hapa na mkayafanyie kazi. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, profesa ameongea, na bahati nzuri sana leo hapa mna maprofesa wengi watawaeleza mambo mengi sana mazuri, lakini mimi natoka kwenye chuo kingine tofauti na cha Profesa Mgaya. Mimi natoka chuo kinaitwa Street University. Wangapi wanafahamu Street University hapa? Mimi natoka chuo kikuu cha mtaani ambako mimi ni chancellor. Mimi huwa nawafundisha watu kwa miaka 25, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 25 nimezunguka kwenye vyuo mbalimbali, shule mbalimbali, na najua hapa kuna watu tushakutana nao. Nimekuzungumza na Watanzania, hasa vijana wa Tanzania, namna ya kutoka kwenye umaskini kufikia mafanikio. Na hiyo institution inayotoka ndio huwa tunaita Street University. Tunafundisha street smartness. Unawezaje kuwa mjanja huku mtaani na ukafanikiwa? Maana yako mambo hamfundishi shuleni. Watoto wangu mlioko hapa, kuna mambo hawafundishi maprofesa kule ambao sisi tunayajua huku mtaani. Tunawafundisha ili mkitoka shule muunganishe na ya kwetu ya mtaani, myatumie muweze kufika mahali ambapo sisi tumefika na hata zaidi ya hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, topiki yangu mimi ni juu ya ubunifu au uvumbuzi na ujasiriamali. Yaani mtu anawezaje kutumia ubunifu na uvumbuzi kuwa ujasiriamali, hatimaye uweze kubadilisha maisha yake na aweze kufanikiwa na aweze kusaidia nchi yake, familia yake na dunia yote kwa ujumla. Lazima tukubaliane, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwamba dunia imebadilika sana. Dunia imebadilika mno. Kuendelea kufanya mambo kama tulivyokuwa tukifanya miaka yote, haiwezekani kufanikiwa tukiendelea kufanya vile vile ambavyo tumekuwa tukifanya. Tunafahamu watu tunakuwa zamani ilikuwa ukipigwa picha kunakuwa na kamera inakuwa na mkanda. Leo hii ukiwa na kamera yenye mkanda huwezi kufanya kazi, kuna digital cameras. Tunafahamu zamani ukitaka kutuma pesa lazima uende EMS. Na baadhi yenu mnakumbuka zamani tukisoma shule tulikuwa tunaletewa kitu kinaitwa TMO, Telegraphic Money Order. Mnasimama mstarini halafu anasomwa mtu anasoma le kuna pesa zako zimetumwa, unaenda posta kuzichukua. Lakini leo hii unatuma pesa ukiwa hapo hapo ulipokaa na mtu anapokea pesa mahali popote. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba dunia imebadilika. Ukiendelea kufanya mambo yale yale kwa mtindo ule ule hauwezi kusonga mbele. Na taifa lolote, kwa uzoefu wangu mdogo kutoka Street University, ambalo haliwekezi kwenye ubunifu, innovation, haliwezi kukua. Mwanasayansi mmoja aliwahi kusema, na nitamnukuu, kwamba nothing changes if nothing changes. Mtu anaitwa Aaron King akasema nothing changes if nothing changes. You remain the same, you don't grow, you don't become better. You become better when new ideas are put in place. Tunahitaji new ideas tuweze kukua kama taifa. Tunahitaji mawazo mapya, namna mpya ya kufanya mambo. Innovation kwangu mimi ni kufanya jambo kwa namna tofauti na ambavyo tumezoea kulifanya. Ni kwamba mlango ulikuwa unafunguliwa kwa kuvuta, lakini mtu akasema tutengeneze automatic door. Unasimama mbele ya mlango, mlango unafunguka wenyewe. Imani yangu kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba Tanzania kama taifa ina wabunifu wengi sana, na wengine nimeona kwa macho. Vijana wetu wanaonisikiliza leo, waliokaa huko nyuma wananisikiliza, wana mawazo yangeweza kuitransform kabisa nchi yetu Na kuwa hub ya teknoloji ya Afrika. Wako hapo. Lakini pengine wanakutana changamoto mbili, tatu au nne kwenye maisha yao. Nini ninachotaka kuzungumza? Kama tumedhamiria kama taifa kwenda mbele, ni lazima tuwekeze sana katika innovation kwa watoto wetu hawa tulionao, ambao ndio watoto wetu wa baadaye watakaochukua nafasi katika nchi yetu. Wako vijana nimekutana nao, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilipokwenda kutembelea TIRDO. Nimeenda TIRDO nikakutana na vijana. Kijana mmoja ametengeneza bulb ambao ukiingia ndani unaweza kusema tu taa waka, zikawaka bila kugusa switch. Unaweza kumwambia taa zima, ikazima bila kugusa switch. Wako vijana wamegundua teknoloji mbalimbali za kufanya mambo kwa namna tofauti kwenye nchi hii, lakini wameshindwa kusogea mbele. Wanashindwa kusogea mbele kwa sababu ya uwezo mdogo, mitaji midogo. Uvumbuzi wao wameuweka ndani na hawana jinsi ya kufanya. Wameshindwa kubadilisha uvumbuzi wao kuwa biashara kwa sababu ya limitation ya mitaji. Ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuja hapa mbele kuzungumza leo nikisema tu ya kwamba kama tunataka kuongeza pato la taifa, kama tunataka kuongeza pato la kila Mtanzania mmoja mmoja, tukuze GDP yetu, tukuze per capita income ili uchumi wetu ukue, ni lazima tuwekeze sana kwenye innovation na technology. Tanzania lazima iamue kama taifa langu ya kwamba tangu sasa tunaweka fedha kuwasaidia wabunifu wetu. Jambo hili, mgeni rasmi, sio geni duniani. Kwa wale wanaofuatilia mambo watakubaliana na mimi ya kwamba miaka 10 iliyopita China haikuwa na bilionea hata mmoja kwenye ile 500 list of billionaires wa dunia. Lakini China ikaamua 10 years ago ya kwamba tunataka tuweke watu wetu kwenye hiyo list. Leo hii ninavyozungumza, mgeni rasmi, half of that list is Chinese. It's Chinese because China decided, and we as a country we can also decide kwamba kuanzia leo tunawawezesha vijana wetu wenye ubunifu waweze kwenda mbele. Nimekwisha zungumza na naibu katibu mkuu ni shahidi. Nizungumza kwenye kamati, nizungumza bungeni ya kwamba why can't we start a national innovation fund ambapo tutakuwa na fedha tunakusanya kidogo kidogo kuwasaidia wabunifu wetu wafanye research, wa develop idea zao kuwa products na products zile ziweze kuingia sokoni. Inawezekana, nchi nyingi zimefanya jambo hili, sio geni. Kenya wanayo Kenya Innovation Fund, South Africa wanayo South Africa Innovation Fund. Hii M-Pesa tunayoitumia leo hapa ilisaidiwa na Kenya Innovation Fund. Naliomba taifa langu, naiomba nchi yangu, najua utafikisha taarifa hii kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba let's start an innovation fund iwasaidie vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu leo, wana ideas lakini wameshindwa kuzifanya ziwe biashara. Hapa tulipofika, Mheshimiwa mgeni rasmi, bila innovation hata vijana wetu hawawezi wakakua. Bila ujasiriamali vijana wetu hawawezi wakakua kiuchumi. Wanamaliza vyuo wana vyeti, lakini vyeti vyao wanashindwa kubadilisha ile elimu walipata shuleni iweze kuwa biashara. Tunataka uwezo wa kuwafanya vijana wetu waweze kutransfer skills into business. Na ili wafanye hilo peke yake ni lazima kama nchi tuamue kuwasaidia. Kuwasaidia kwa kuwawezesha kufanya utafiti, kuwasaidia kwa kuwawezesha kutengeneza products, kuwasaidia kwa kuwawezesha kutafuta masoko. Kama taifa tukiamua, jambo hili linawezekana kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vijana wanaonisikiliza leo hapa, nimewaeleza mimi natoka Street University. Kama mmesikia kakaangu Mapunda ameongea, miaka 20 iliyopita, 25 iliyopita, sikuwa mtu mwenye sifa ya kusimama mbele za watu kuongea. Na ushuhuda huu nimeuzungumza kila ninapokwenda kwamba kama yupo kijana kwenye taifa hili amekata tamaa na anaona kwamba haiwezekani kwake kufika kwenye ngazi fulani ya juu, anitazame mimi kama ushuhuda.
Miaka 25 iliyopita I was nothing, sikuwa chochote katika taifa hili, lakini nilifika mahali nikafanya decision. Naomba vijana mnisikize kwa makini. Nilifika mahali nikasema nimechoka kudharauliwa, nimechoka kupuuzwa, na sasa nataka kusonga mbele mpaka na mimi niweze kutambulika kwenye taifa langu. Nikachukua hatua. Vijana, nataka muache kucomplain kila siku na mchukue hatua. Mkifanya hivyo kidogo kidogo, kwa mawazo mlionao kichwani, kidogo kidogo mtapiga hatua moja baada ya nyingine, hatimaye mtajikuta mko juu. Kazi ya serikali yetu ni kutengeneza environment inayoweza kufoster development. Basi kutengeneza mazingira yanayoweza kuchochea maendeleo, mazingira yanayoweza kufanya wewe udevelop, ukue. Lakini swala la kukua, kutajirika, kupata uwezo wa kifedha au kukua kisiasa au kwa namna yote ile ni la kwako mwenyewe. Ni lazima tangu leo ukiondoka hapa ukajiuliza, what problem can I solve? Kila siku ujiulize, tatizo gani ninaweza nikatatua? Wanasema where there are many problems there are many businesses, kwa sababu every problem is a business. Africa has many problems. That means Africa has many businesses. Therefore, nyinyi mnaonisikiliza, find a problem and solve it. Kama wanalisolve kizamani, litafutie njia ya kidijitali ya kulisolve leo. Anyway, ukiwapa watu solution wanakuwa hawana option zaidi ya kukupatia pesa. Wakikupa pesa unatajirika. Wote mnamfahamu mzee mmoja, namuongelea mara kwa mara, Baba Loliondo. Baba Loliondo alikuwa anaishi Loliondo polini kabisa, mheshimiwa mgeni rasmi, polini, ametupwa kule. Akakaa chini siku moja akasema, hivi mimi naweza kupataje pesa? Akasema, nikiwatengenezea maji alafu nikaita kikombe cha babu, Watanzania wanaumwa sana, watakuja. Mlimfuata mkumfuata? Mlimfuata mpaka Loliondo polini na mkampelekea pesa. Na mzee yule kwa alivyo mjanja akasema, nitawatengenezea bei ndogo kabisa ili waje wengi. Watu walienda kule mpaka wengine siwezi kuwataja, pengine wengine wamekaa hapa mbele. Walimfuata kwa sababu walikuwa na solution. I want you to give solutions to the world. Ukiipa dunia solution, in return inakupatia wewe utajiri. Stop complaining. Take action now. Mnazaliwa kwenye ulimwengu wa kidijitali ambapo everything is digital. Tumia elimu yako ulionayo utafutie solution za kidijitali, lazima utafanikiwa. Grab opportunities. Nikielekea mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwandishi wa riwaya. Kwa speech zangu nyingi huwa zinakuwa na vihadithi hadithi hivi. Kule kwetu kuna mzee mmoja anaishi porini, alikuwa anaishi porini. Lakini watu wakisimama mbele ya nyumba yake wanapata network ya simu, wanapiga simu. Hapakuwa na mnara wa Vodacom wala Tigo, lakini wakisimama mbele yake pale wanapata network, wanapiga simu. Yule mzee kila siku akiamka asubuhi anaona watu wanajaa mbele ya nyumba yake wanapiga simu. Akaamka siku moja akasema, hawa nikifanya kitu fulani watanilipa. Akaamka akazungusha fence ya nyasi. Kwa hiyo ukija kupiga simu lazima umgongee, na ukimgongea lazima anakuambia lete mia ngapi? 200. Huyu mzee aligrab opportunity, aliona tatizo akaamua kulifanya ile tatizo liwe biashara. Ukienda kupiga simu kwake anakuambia 200, unampa 200, unapiga simu afu unaondoka. Baadaye alijikuta amejenga nyumba nzuri kuliko aliyokuwa nayo zamani. Baadaye Vodacom walipotundika mnara, biashara yake ikafa. What is the point? Grab opportunities. Mlango ukifunguka kamata pale pale, kwa sababu opportunities haziji mara mbili. Kwa hiyo nataka kusema hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, we as a country, kama taifa, ni lazima tuamue kwa nia moja kukuza mabilionea wa taifa letu. Tanzania Lazima mgeni rasmi tuamue kutengeneza mabilionea wa hapa. Amezungumza Profesa Mgaya, nimemsikia kwamba indigenous people must take dominion of their economy, na njia pekee ya kuwafanya Watanzania washike uchumi wa nchi yao, waukamate wao, badala ya foreigners kuja hapa kila siku kukamata uchumi, ni kuchangamkia fursa zilizopo. Na wasihi Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, amka leo, tafuta tatizo na ulitatue. Ukilitatua kidijitali, ukabadilisha kuwa biashara, maisha yako yatabadilika kabisa. Mifano halisi mnayo na mnaiona ya watu waliochukua hatua na maisha yao yamechange. Benjamin Fernandes ni kijana wa Kitanzania ambaye aliona tatizo kubwa la kutuma pesa, akaanzisha application inaitwa Nala. Leo ninavyoongea na nyinyi amesaini mkataba na Google na anasafisha pesa nyingi sana kwa siku na anapata pesa nyingi kwa application peke yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mwingine tukubaliane, dunia ilipofika investment ya kwenye real estate ya nyumba ya bilioni 5, income yake inaweza kuwa ndogo kuliko application kijana anayotengeneza kwa mwezi. Ukweli huo maana yake nini? Pesa ziko kwenye digital. Twendeni tukafanye uchumi wa kidijitali na serikali yetu ituwezeshe kuweza kushindana na wageni. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme wazi bila kuficha, huwa sikubaliani binafsi, pamoja na kwamba napenda sana foreign direct investment zije, nataka mitaji ije Tanzania, wawekezaji waje, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kuona Watanzania wenyewe wanashikilia uchumi wa nchi yao. Hatuwezi kuendelea kuwa spectators. Tunaona watu wanakuja hapa bila mtaji, tunawapa miradi, tunawapa na mikopo, alafu wanatajirika. Vya kuwawezesha Watanzania, tuwawezeshe Watanzania washike uchumi wa nchi yao, na yale ya kufanya na wageni yafanywe na wageni. Na waamini sana Watanzania. Kama Tanzania imenifanyia mimi hivi, haishindi kumfanyia Mtanzania mwingine kile amechonifanyia mimi. Kilichopo ni opportunities. Mlango ulifunguliwa, nikauona, nikapambana kwenye mlango huo na nikafika nilipofika. Inawezekana kwa kila mwenye nia. Digital economy, digital innovation inaweza kubadilishwa kuwa ujasiriamali, ikawa biashara na ikabadilisha maisha yako. Mimi na wenzangu Global Publishers, wafanyakazi wenzangu, miaka 8 iliyopita tuligundua ya kwamba huko tunakokwenda kutakuwa hakuna pepa kwenye news, kutakuwa hakuna karatasi gazeti, magazeti yote yatakwisha kwa sababu ya social media. Miaka 10 iliyopita tukaona mlango, tukasema hebu tuanzishe digital contents. Miaka 10 iliyopita hapakuwa na mtu aliyekuwa na global na TV za online wakati huo. Mimi na wenzangu ofisini tukaanzisha Global TV Online. Leo hii ina subscribers karibu milioni 4. And people are paying us to advertise. Kama tunafanya hivyo sisi, you at the back, you can do the same. Find a problem to solve and solve it digitally. It is possible. Thank you. God bless you.
Yeah, thank you very much, Chancellor wa Street University. Tumpigie makofi mengi sana sana. Hata mimi niliyesimama hapa naitwa CPA Peter Mavunde. Nipigieni makofi kwanza. Hamwezi mkaamini, lakini kirefu chake ni Ceremonies Practitioner Associate. Lakini yote hii ni ubunifu. Mara nyingi watu wanaogopa kusonga mbele kwa sababu ya mazoea. Mimi niliacha kufanya kazi za ofisi mwaka 1985 nikiwa na miaka 35. Lakini nimefanya kila aina ya kazi kama mjasiriamali. Nimeuza samaki, nimeuza mitumba, nimeuza mbao, nimekuwa mzabuni, nimekuwa court broker, nimekuwa debt collector.
Baadaye nikasema ngoja nirejee kwenye taaluma yangu kama mwandishi wa habari niliyebobea kwenye mambo ya public relations. Ndio nikafikiria nilipoona watu wanafanya kazi ya master of ceremonies, anatamka tu sasa wa maharusi wanakata keki, alafu wanakaa pembeni wanajikatia keki wanaenda zao. Mimi nikaanza kuisherehesha kila tukio, watu wakapenda, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Ndio maana kila mtu sasa hivi anataka kuwa MC. Kwa hiyo ubunifu aliposema profesa hapo wa muhimu sana, pigeni makofi mengi sana sana. Kwa hiyo usiogope. Mtu mmoja alisema hivi, na watoto wanne, mmoja ni mhandisi, ana digrii ya uhandisi, mwingine ni mkemia, mwingine ni pharmacist, mwingine hana kazi, alikuwa mwizi mwizi. Sasa katika watoto wako nane ndio kifadisha, sema yule wanne angalau huwa analeta hela nyumbani, ingawa sio nzuri, lakini maana yake ni wale watoto wengine pale wana taaluma safi, wamekaa. Kwa nini wasinge timu hapo? Kwamba mimi ni pharmacist, mimi ni engineer, mimi ni fulani, what can we do kutoka ile family, na mnaweza mkafanya mambo makubwa. Kwa hiyo message aliyotoa Mheshimiwa Shigongo hapa si ya utani, ni maisha yako. Kwa hiyo stop worrying and start living. Hongera sana Mheshimiwa Shigongo. Hata babu yako kwa kweli akikuona lazima akushangae. Kule Usukumani pana mmoja alifanikiwa sana kibiashara. Wakaanza kumsema sema na kumsengenya, akawaambia kwa Kisukuma hawakumuelewa. Akawaambia kwa Kiswahili kwamba acheni mambo haya. Mwisho akajikuta hajui Kiingereza vizuri, akasema nitasema. Akawaambia jamani, nataka niwaambie, don't follow me without any because. Msinifuate fuate bila sababu. Shigongo hoye.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo, wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa square mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.